Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine njema ya leo ambayo ametupa kwa ajili ya kufanya kazi yake. Hebu tuombe tunapoenda kuanza kipindi cha leo kujifunza neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya nafasi hii njema ambayo umetupa kwa ajili ya kujifunza kweli neno lako. Acha maarifa yako na nguvu zako zifanyike sehemu ya maisha yetu kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Leo ni siku nyingine njema sana ambayo Mungu ametupa. Tunataka tujifunze jambo moja la msingi sana. Jambo ambalo nataka leo tujifunze ni kwamba ni kwa nini maisha yako hayako tofauti na watu wengine wengi. Kwa nini maisha yako yanataka kuleta aina ya mfanano kwenye mambo ambayo unayafanya? Mungu alikuumba wa tofauti sana, kuanzia kwenye fingerprints za mikono, muonekano wako, DNA zako, utashi wako, maamuzi yako. Wewe ni mtu wa kitofauti sana, wa kipekee sana, wa thamani sana, ambaye Mungu amekuumba ili uweze kutengeneza mahusiano mazuri na watu na ushirika mzuri na Mungu mwenyewe, na uweze kumsikiliza, kumfuata na kumwendea. Na katika yale ambayo Mungu amekufanikisha kuyafanya, mojawapo ya jambo kubwa sana, anatamani wewe uishi maisha yako ambayo amekupangia wewe uishi kwayo, na usiishi kufuata mkumbo wa maisha ya watu wengine. Katika kujifunza mambo ya Mungu na kusoma neno la Mungu, nimegundua kwamba maisha ya Watanzania wengi, niseme Watanzania ambao nawajua kwa kiasi fulani, yamejawa na maisha ya ushabiki, maisha ya kuiga, maisha ya kufuatilizana. Mungu anatamani uishi maisha aliyokupangia kuishi. Na kati ya eneo ambalo linaleta shida kubwa sana ni kwenye swala zima la kumwabudu, kumuishia na kumpenda Mungu. Usimpende Mungu robo na nusu, robo na nusu. Mpende Mungu kumaanisha, mpende Mungu kwa akili zako, utashi wako, mawazo yako. Kaa naye kwa kumaanisha, na anavyokusemesha mambo ya kufanya usiyasikie nusu nusu, yasikie yote, yatende yote, yafuate yote yale ambayo amekuelekeza namna ya kuyafanya. Hebu nitoe mfano mmoja rahisi leo kabla sija kusoma neno la Mungu kutoka kwa Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 20 mpaka 23. Nitakusomea mistari kadhaa hapo au vifungu kadhaa kutoka kwa Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 23 mpaka 20 mpaka 23. Nitoe mfano mmoja rahisi kabisa ambao nadhani watu wengi wataelewa mfano. Unaweza ukapata wazo la kufanya kazi fulani au biashara fulani, au ukapata wazo ndani mwako, ukapata ajira mahali, ukapata kipato au ukapata pesa. Unavolipwa ile fedha, unatoa sadaka kama muamini. Kila mtu anaamini hiyo, anajua hicho. Sasa swali ninalotaka kukuuliza au mfano nataka nikuwekee mbele yako saa hizi, ufikirie na upate majibu ambayo yamekaa sawa sawa. Ile kazi unayopata, nina imani unamshukuru Mungu amekuwezesha kupata ile kazi. Baada ya kupata ile kazi, ile fedha unayopata, una muda wa kusikiliza Mungu anataka ufanye nayo nini? Au unafanya mambo ya ushawishi sasa, au mambo ya mkumbo, au mambo ambayo umeona wengine wakiwa wanafanya. Mara nyingi sana tumefanya makosa tunapopata kipato fulani ambapo tunajua hii ni sehemu ya Mungu. Ningeomba anza kuwa na nidhamu ya kuitenga na kuiweka. Kama ni sadaka yako, weka pembeni. Pata muda wa kumsikia Mungu anataka ufanye nini na hiyo, kama ni fedha, kama ni mazao, kama ni jambo fulani, anataka hiyo mali au hiyo fedha au hicho kitu upeleke kanisani, upeleke kwa wajane, upeleke kwenye watoto ambao wana uhitaji wa shule, upeleke wapi? Hapo sasa kila mtu Mungu atamwelekeza cha kufanya na namna ya kufanya ili aweze kumbarikia zaidi. Ni kama vile leo umesema naenda shambani kulima, yaani shamba ambalo unaenda kulilima sio shamba lako, hilo shamba lina mwenyewe. Hilo shamba lenye mwenyewe unakwenda kulima asubuhi mpaka jioni, ikifika jioni atakulipa ujira wako. Lakini ukienda kulima shamba la jirani, ambalo mwenye hilo shamba la jirani humjui. Utalima asubuhi mpaka jioni, ikifika jioni huwezi dai malipo kwa sababu hujalima sehemu ambayo ulipangiwa kulima, au hujafanya kazi sehemu ambayo unataka ufanye kazi. Hiyo ni mojawapo ya changamoto kubwa sana. Watu wengi sana Mungu anawabarikia, lakini akishawabarikia wanakurupuka kutumia fedha ambazo Mungu amebarikia kufanya mambo ambayo Mungu hajawatuma kuyafanya. Ni lazima ukae chini. Mungu aliyekubarikia, Mungu aliyekusaidia atakuelekeza. Hii fedha mpelekee mchungaji fulani, hii fedha pelekee mama fulani, hii fedha pelekee kijana fulani. Ukijua hii fedha ni ya Mungu na si mali yako, utaipeleka kwa uaminifu na kwa utiifu na kwa uadilifu, na Mungu ataendelea kukuonekania zaidi na zaidi na zaidi. Nina shuhuda za watu kadhaa ambao wamefanya hivyo na maisha yao yamekuwa mazuri sana. Lakini na shuhuda za watu kadhaa ambao mwanzo walifanya hivyo, baadaye wakawa hawafanyi tena hivyo, maisha yao hayaendi yalivyokuwa yanaenda kama ilivyokuwa hapo awali. Wito wangu leo ni kwamba Mungu akuwezeshe kile ambacho Mungu anakubariki kwacho, anavyokuelekeza pa kupeleka. Hebu kuwa mwaminifu, kuwa mwadilifu, kuwa mwaminifu kufanya hivyo. Na kama hujaelewa unatakiwa upeleke wapi hiyo sadaka au hiyo mali au hicho kitu ambacho Mungu amekubarikia kwacho, subiri, usio na haraka sana, wala usio na papara ya kutoa au kupeleka mahali ambapo hujapewa maelezo ya kukipeleka na namna ya kukipeleka. Tusome katika Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 20. Biblia inasema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Mungu anatamani Roho wake Mtakatifu ndio atuongoze kwenye maamuzi yetu, kwenye utashi wetu, kwenye fikra zetu, kwenye yale ambayo tunayatenda. Kipindi kilichopita au kipindi cha nyuma tuliongea swala la vita vyetu si katika mwili na nyama. Lakini hapa kwenye Wakolosai, mlango huu wa Wakolosai wa mlango wa pili hapa Wakolosai kule juu anasema vita sio katika mwili na nyama. Lakini katika Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 20 anasema, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Kwa ingawaja tunaishi duniani, hatuishi kwa mwenendo wa dunia unavyoishi, hatuishi kwa amri za hii dunia, tunaishi kwa kanuni na taratibu za Mungu ambazo ametupangia siku hizi kuishi kwazo, ambazo ni neno lake, ambayo ni uzima wa Mungu ndani mwetu. Lakini pia mstari wa 21 anasema hizo amri sasa na makatazo, naambiwa usishike, msionje, msiguse. Haya yote unanyimwa hiki, unanyimwa kile, unanyimwa kile, hayakufanyi kuwa mtakatifu. Kinachokufanya kuwa mtakatifu ni Kristo Yesu kuumbika ndani mwako, kuifisha na kuiua ile hali ya dhambi na ile hali ya umauti, wewe kubakia kuwa mtu huru, kubakia kuwa mtu mwenye uzima, kubakia mtu mwenye furaha na ushindi tele. Lakini mstari wa 22 anasema mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Ukiambiwa kwa mfano usiguse kile, usile kile, usifanye kile, haya yote mwisho wa siku yanaharibika. Lakini ukijawa na Roho wa Mungu ndani mwako, ukijawa na kweli ya neno la Mungu ndani mwako, haitaharibika milele na milele na milele. Itadumu katika kukuimarisha na kukujenga uweze kuwa vyema. Katika Wakolosai mlango wa 2 huo mstari wa 23, Biblia inasema mambo hayo yanaonekana kama kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kuyanyenyekea, na katika kutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Unajua mafundisho ambayo tuko nayo na mambo ambayo tunaambiwa kwa maana ya ukali, kukaripiwa, kuonywa, haiwezi kushindana na dhambi. Dhambi inashindwa kwa kusafishwa na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo peke yake.
Na ili tuwe na uzima, tuwe na furaha, tuwe na ushindi dhidi ya dhambi, dhidi ya hali mbaya za maisha yetu, lazima Kristo Yesu aongoze maisha yetu. Lakini kingine, lazima kweli ya neno la Mungu itawale fikra zetu, fahamu zetu, utashi wetu. Biblia inasema kwamba mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itaweka huru. Sasa tukishaifahamu hiyo kweli ambayo ni ya neno la Mungu, tutakuwa watu huru, hatuwezi tena kukemewa na kutishiwa ili kushinda dhambi. Na katika mstari huu wa 23 wa Kolosai mlango wa pili mstari wa 23 anasema, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Haya makatazo, hayo maonyo hayafai kitu kwa kuzishinda tamaa za mwili. Tamaa za mwili na dhambi tunaishinda kwa kuweka neno la Mungu kwenye fahamu zetu, kwenye mioyo yetu kwa nguvu. Mungu awabariki sana. Hadi kipindi kijacho,